Sasa nilipofika hapa nyumbani Nyegezi, nilikuwa nikilala kule chumbani kwangu. Usiku nasikia kama watu wanapiga kelele, vigelegele, wanacheka, wanafurahi kama vile sauti za ndege.
Okay.
Aisee, nilikuwa silali. Ile hali nilimwambiaga mpaka shangazi, unaona? Shangazi akaniambia sasa mwanangu kuna nini? Unaona, nikamwambia shangazi, yani hata sielewi. Basi akaniambia labda tu ni shangazi yangu akuaga mtu wa nani nani sana. Basi sasa siku moja nakumbuka nikiwa hapo maeneo ya Buhongwa nimekaa hapo nyumbani. Ilikuwa mwezi kama wa 4
Mwaka gani?
mwaka 2018. Mwezi kama wa 4 hivi. Wa 4 wa 5, ilikuwa mwezi wa 5 2018. Sasa kuna jamaa mmoja, huyu jamaa yeye alikuwa ni jirani yetu pale Buhongwa, hakuwa mbali sana na pale nyumbani. Alikuwa anampenda sana mama, akipita pale anamsalimia mama, alikuwa anataniana na mama, unaona. Basi sasa jamaa nilikuwa ni brother amenizidi sana, anauliza dogo, anamuuliza mama, dogo yupo? Unaona? Kipindi hicho, yani mama yupo, yani kabla hata sijawa tajiri.
Mama yupo.
Sio, unanielewa vizuri? Kipindi hicho sasa ananiita mimi dogo yani. Kipindi hicho, lakini baadaye nilipokuja nilikuwa na maisha mazuri na nini, sitakuwa naona ile, unaona? Niita bosi na si unajua zile ukishakuwa na maisha mazuri. Sasa kipindi hicho nikakutana naye yule jamaa. Akawa amefika pale nyumbani. Yule jamaa alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa ni watu wa Sabato hao. Wanaosalisali hao madini za Sabato, unaona. Basi yule jamaa akaja pale kweli baadaye nilipomuona akaniambia sasa siku hizi uko wapi? Mbona sikuoni? Nikamwambia mimi nipo brother. Akaniambia sasa siku hiyo nakumbuka ilikuwa Jumamosi anaenda kanisani. Akaniambia twende kanisani. Nikamwambia sasa leo sidhani kama nitaenda. Wewe nenda tu kaniombee, unaona. Basi yule jamaa kuna vidude fulani hivi alinipa kama vikaratasi, yani kama vipeperushi. Alivyonipa vile vipeperushi, kwenye vile vipeperushi nikakuta kuwa kuna wameandika yani kama ukaribisho wa mkutano wa Injili ulikuwa unafanyika pale CCM Kirumba. Unaona, mkutano mkubwa tu wa Injili, unaona, ulikuwa unafanyika pale mahubiri. Basi jamaa baadaye, kwa sababu mimi nilikuwa nikilala kule ndani zile hali zina, sasa mimi sikutaka kumtisha sana shangazi, ikabidi nibaki na ile hali kwenye akili yangu. Nikajua shangazi nikiendelea sana kumwambia ataniambia twende kwa waganga, alafu tutajulikana mambo nilikuwa nayafanya. Kwa hiyo nikabaki na ile hali. Sasa siku moja yule jamaa ikabidi nimfuate kwake. Yule jamaa mtu wa dini. Nikaenda yule jamaa nikamueleza kila kitu. Nikamuuliza bana, sio nilikuwa nayafanya hapana. Nikamuuliza tu bana, mimi nikilala pale nyumbani nasikia hivi na hivi. No, akaniambia hayo hizo zitakuwa ni roho chafu, mapepo na nini. Akaniambia basi sawa. Basi jamaa akaniombea pale kweli, tukaomba, akaniambia ngoja tusali, tukasali pale. Tumemaliza kusali akaniambia sisi kuna mkutano kama nilivyokupa vile vipeperushi unafanyika Kirumba. Yes, ni mkutano wa wiki 3 unafanyika Kirumba. Basi tutaanza kuhudhuria pale ili uanze kujifunza. Kweli tukaanza kuhudhuria pale baada ya kama wiki ya pili ya ule mkutano. Tukaanza kuhudhuria pale, nimehudhuria pale wiki ya pili yake ambayo sasa ilikuwa ni wiki ya 3, mimi nikajitoa kwa sababu waliitisha wito, mimi nikajitoa pale kubatizwa. Unakuwa nikawa nimeingia pale kweli nikabatizwa. Kwa hiyo nikawa sasa na mimi naenda na jamaa, kwa sababu nikawa sasa natoka pale nyumbani siku za Jumamosi tunaenda kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi pale tunasali. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naenda kanisani natoka. Nikawa sasa mtu mwema kabisa yani. Ndio sasa nimepungua brother, nimechonga hatari. Sasa nilikuwa na hela yangu kidogo nimebaki nayo. Ndogo tu. Sasa nikasema hapa, nikamwambia shangazi, mimi napaswa niende Dar es Salaam. Nahitaji kwenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Kwa mimi kama kuna shida nitakueleza, mimi tutawasiliana. Kwa ndo mimi nikatoka sasa nikatoka Mwanza, nikaja Dar es Salaam. Ndo sababu ya mimi kuja Dar es Salaam. Na kule Mwanza nilikimbia pia aibu, kwa sababu siwezi kukaa na Zainati huna hela na nini. Kwa hiyo nikakimbia aibu. Ile laini ambayo nilikuwa naitumia mwanzo Zainati anayo na yule mke wangu wa Arusha anayo, nilikata. Na watu wengine pia walikuwa nao, mamake mdogo nilivunja vunja. Nafika huko Dar es Salaam nikasajili laini nyingine. Yes, huo mwaka 2018. Nakumbuka mara ya kwanza nilipofika hapa nilienda kwa sababu kama nilivyosema nimesoma hapo Minaki. Kwa hiyo Dar es Salaam hapo mwanzo nilikuwa naifahamu kwa sababu kipindi hicho tuko shule, mkiwa likizo ile mnatoka unaenda unatembea Kariakoo kule ndio unaiona Dar es Salaam. Si unajua zile, unataka ulione jiji namna lilivyo. Kwa hiyo kuna mitaa mitaa pia nilikuwa naielewa. Kwa hiyo nikatoka hapo nikafikia sehemu moja inaitwa Malamba Mawili kule. Nikapanga kule chumba.
Mbezi Mwisho.
Sina kazi mzee muda huo. Sasa kuna jamaa mmoja nilipofika pale ikabidi sasa nianze kuendesha bajaji. Unaona? Yes, nikamwambia jamaa mimi nataka niendeshe bajaji. Kweli jamaa kanipa ile bajaji nikaanza kuendesha. Lakini sasa jamaa naye alikuwa ni mtu ambaye anataka familia yake ibebe bure, muda wote bado anataka siku hiyo umpelekee posho. Yaani alikuwa hayuko serious na kazi. Sasa nikaona huyu jamaa tutashindwana. Kwa hiyo mimi kiukweli nikawa nimeachana naye. Kwa baada ya kuachana na yule jamaa Kwa sababu pia sikuwa na kazi, nimepanga kwenye nyumba ya watu, napaswa ulipe kodi ufanye nini. Sikuwa na hela muda huo yani. Nimetoka sina hela. Sio, unanielewa vizuri? Pesa ambayo nilikuwa nayo nifika huko nikanunua kila kitu, kitanda, godoro, nini, nikaanza kama upya. Unaona? Kwa sasa ikabidi, kwa sababu sikuwa na kazi, kuna jamaa mmoja nilikuwa nimemtafuta. Kwa jamaa alikuwa ni mjenzi tu, anafanya fanya kazi za ujenzi. Nikamwambia basi nipe mimi nikusaidia.
Hapo subiri kidogo. Wakati una kabla hujaanza kutueleza ulivyoanza kuwa sijui fundi za ujenzi hapo, zile sauti ambazo zilikufanya uende kanisani mpaka kumweleza jamaa ziliendelea au ziliacha?
Zile sauti zilikoma. Yaani zilikoma baada ya mimi kuwa nimebatizwa pale CCM Kirumba.
Zilikoma kipindi gani?
Yaani baada ya mimi kuingizwa kwenye maji tu zilikuwa zimekoma. Hazikuendelea tena. Tena kumbuka siku tulienda kubatiziwa ziwani. Yeah. Kwa hazikuendelea, yani tokea hapo hakuendelea na jamaa, kwa sababu tulikuwa tunapewa kule mafundisho, tunaambiwa tayari umeshampokea Yesu, wewe ni mtu wa Yesu. Yani huyo hata kama kuna mtu hata jamaa sasa ndo alikuwa ananitia moyo. Akaniambia hata yani hakuna mtu atakayekusogelea anaitwa shetani. Hayupo. Wewe kaa, yani kaa kwa kujiamini, yani hayupo, kwa sababu wewe umeshatoka kule, umempokea Yesu, umeachana na hizo habari. Sio, unaelewa vizuri? Yes, kwa sababu jamaa alikuwa ananiambia kama ni sauti unazisikiliza, sauti zinakutokea ndani, unaona kuna mapepo, kuna watu wanakuinda. Aliniambia hivyo hivyo. Kwa baadaye nilipokuwa nimebatizwa zile sauti sikuwahi kuzisikia tena, na maisha ndo akaendelea hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria kanisani kama kawaida, Jumamosi nenda kanisani. Hata nilipofika huko nilikuwa nenda kanisani na sali na nini. Kwa hiyo jamani nilikuwa namsaidia kazi za ujenzi, ndio maisha yangu sasa yakaendelea hapo mpaka leo ninavyoongea mimi na wewe hivi. Ndio.
Ise, kwanza nikupe pole sana kwa changamoto ambazo ulizipitia, kwa sababu ni vitu vikubwa sana ambavyo ulivipitia, na leo tunavyozungumza hivi watu ambao wamekuwa wakifuatilia toka mwanzo mpaka sasa hivi, kuna kitu kikubwa sana ambacho wamejifunza, na sana ni kuwa na power ya Mungu, umeelewa eh? Kwa hiyo sana watu ambacho wanatakiwa wajifunze ni kuwa karibu sana na Mungu, umeelewa? Na kuwa karibu na Mungu sio tu kumtaja, sio tu kwenda msikitini, wala sio tu kwenda kanisani, isipokuwa wewe unatakiwa uwe msafi wa mwili, roho na kila kitu kinachohusiana na kitu ambacho kinampendeza Mungu. Kwa hiyo historia yako kubwa sana, kama zilivyo stori zingine, huwa zinatuelekeza, zinatufundisha uwepo wa Mungu, umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengi sana hapo wamepoteza maisha kwa sababu ya hawakuwa na ukaribu na Mungu, lakini kuna watu walishindwa kuondoa kwa sababu walikuwa na power ya Mungu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunajifunza hapa ni kuwa karibu na Mungu, na hivi tunavyovizungumza, wewe ulipitia mwaka huo mpaka sasa hivi uko hapa, dunia namna ilivyo, kuna watu sasa hivi ndio wanaingia huko, wanaanza kufanya hivyo vitu. Kuna watu sasa hivi wapo kwenye mission wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo vita bado ni kubwa na vita bado inaendelea. Kwa kubwa zaidi, mtu unatakiwa uwe karibu na Mungu, kwa sababu ukisema hata pia ukimbie kwenye shetani kule kwa waganga, mambo bado ni yale yale, umeelewa? Kwa kipindi chote hicho wale wazee wa kazi hawakuwahi kukufuata kujaribu kukuataki kwa namna yoyote?
Hawakuwahi kunifuata. Kama nilivyosema kwamba Mungu ni mkuu. Unajua Mungu tunakuwa tunaogopa tu, lakini Mungu ukishamwamini, Mungu ni mkuu. Hashindwi na kitu chochote. Mimi vile vifaa vyangu walivyokuwa wamevitoa kule ndani, it means walikuwa nimalize. Yaani mimi ndo nilikuwa mbadala, kwa sababu nilivyoambiwa nimtoe shangazi nikagoma. Sasa mimi ndo nilikuwa mbadala. Na nilikuwa nimepangiwa ile ajali ya pale kama mke wangu alipofariki pale Mabatini. Pale pale ile eneo ambalo japo alikuwa mbali sana. Ndio nilikuwa naishia pale. Lakini naweza nikasema ni Mungu tu kunitoa, kuniepusha kwenye matukio. Yaani toka mwanzo niliposimulia tukiwa Tarime kwa dada Ashura mpaka mwisho wa maisha yangu, unaweza kuona ni namna gani ambavyo shetani alinitafuta kwa muda mrefu. Toka tunatoka kule tunaandamwa na mambo ya kishetani. Toka tunahamia Mwanza ni mambo hayo hayo. Kwenye maisha yangu pia ni hayo hayo, mpaka nimekuwa unaona kabisa ni Mungu alinipitisha sehemu fulani nipite, na pengine labda naamini kabisa ndo niko hapa kwa maana yake kwamba alitaka niwepo hapa niwaambie watu wengine kwamba waache haya mambo ya tamaa. Kuna watu mimi wananifuata wanataka kutamani kwenda kufuata mambo ya kitajiri. Utajiri ni wa muda. Tafuta pesa yako kwa halali, hata kama ni ndogo. Ishi kwa furaha, ishi kwa amani, ishi kwa furaha. Usijiingize kwenye maisha ambayo mwisho wa siku atakugharimu maisha. Mimi nilipona, huwezi kujua wewe utaenda usirudi. Mimi nilipona na ndio maana niko hapa nawaambia watu waache hayo mambo. Niko hapa japo naishi maisha ambayo sio mazuri sana, lakini nina furaha, nina maisha ya amani.
Napata cha halali changu na maisha yanaendelea. Ndio.
Kuna chochote ambacho wakati napiga story kule ulisema utakieleza mbele, maana mimi kukumbuka inakuwa ni ngumu. Kuna chochote ambacho ulisema utakieleza mbele na umekiacha?
Hapana, yote nimeshaeleza. Yote nimeeleza tu. Ya, na kama kuna maswali watu watakaouliza kwenye comment pale nitakuwa nayajibu. Ndio.
Yaani haya, kuna watu uliambia utatuelezea mazingira yao, wale washikaji wawili ambao wako Dar es Salaam wanatikisa jiji.
Ndio. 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 Ndio.
Sijui ulitueleza, sijui bado.
Ndio. Ile kwa sababu ile pale kwa sababu ni majina ya watu, sasa kuwataja, labda mimi na wewe mimi nitakwambia tu, haina shida kwa sababu nipo na wewe, nitawaelezeni tu, lakini wale kwa sababu ni majina ya watu, ni watu ambao unajua haya mambo ya giza, huwezi kumwataki mtu moja kwa moja. Mtu anaweza kwenda mahakamani akakwambia nipe ushahidi, ukashindwa kutoa ushahidi, mwisho wa siku akakufunga. Kwa hiyo inabidi uwe na nidhamu. Kama hata umeona basi kaa nayo tu moyoni, kama kuna watu utaeleza waamini wasiamini, basi wao wasiendelee, waendelee hivyo. Lakini cha kuwaasa tu niwaambie kwamba watu wawapime hao manabii kwa neno la Mungu. Waache kwenda kwenye makanisa yao kadhani wale ni watumishi wa kawaida, kumbe wanawapotosha. Kwa sababu tumepewa akili na Mungu. Mungu katuumba na akili. Kila mwanadamu kapewa uwezo wa akili. Kila mwanadamu kapewa macho. Wale wenzetu walionyimwa macho ni bahati mbaya, lakini wengi wetu tuliopewa macho tujaribu kuwatumia macho na akili tulizopewa, tusome neno la Mungu. Kama wewe ni Muislamu ndugu zetu, soma Qurani. Soma Qurani kabisa. Kama wewe ni Mkristo, soma Biblia. Soma muamini Mungu. Usisomewe Biblia, usisomewe Qurani. Soma. Kama imekushinda, mfuate kiongozi wako wa dini, mwambie akutafsirie ile sehemu uliyoshindwa, akuelekeze. Lakini usikae mtu akaanza kutafunia kila kitu, wewe ukashindwa kusoma ukamuelewa Mungu. Mungu anataka kila mtu asome amfahamu. Na ndio sababu, ndio maana tumeenda shule ili tujue kusoma, tuweze kusoma neno la Mungu, tuweze kulielewa. Ndio.
Katika wale wanawake wote ambao ulishawahi kutembea nao, wale Waarabu na nani, kuna ambaye labda kulikuwa kuna mtoto amebaki ambaye hakuondoka?
Ndio. Wanawake wote niliotembea nao na wote niliowapa mimba, watoto wote walienda. Hakuna mtoto aliyebaki. Yaani watoto wote mimi niliwapata kwa kipindi hicho kwa maisha yangu hayo, hakuna aliyebaki. Na watoto wangu walioniuma mimi ni wale mapacha tu. Yeah.
Kuna swali? Tukumbushe tena mwishoni hapa kuna historia ambayo tukaanza kutuelezea mpaka hapa, kuna vitu hajavisema hapa, na kwa sababu ya maadili ya mambo ya habari na vitu kama hivyo, vitu vingine hatuwezi kurusha hapa. Kwa hiyo kuna vitu amevieleza zaidi kwenye kitabu. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa kifanye ni kutafuta vitabu ili uweze kupata kila kitu ambacho pengine hapa hujakipata, na vitu ambavyo vinafichwa siku zote vinakuwa ni vikubwa. Kwa hiyo inawezekana vilivyofichwa ni vikubwa zaidi ambavyo vina umuhimu wa wewe kuvijua. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wewe kutafuta kitabu uweze kukisoma, uelimike, uburudike, uchukue neno ikufundishe kitu. Vitabu tena vinapatikana wapi na nambako ni ipi?
Vitabu vinapatikana, vitabu ninavyo kwa Dar es Salaam hapa. Kwa mtu akihitaji kunitafuta nimpatie kitabu kwa Dar es Salaam nitampelekea. Yeye atakachonipatia mimi ni hela ya usafiri tu mahali popote. Kitabu nakiuza 7,000, ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili bado hakijatoka. Lakini kikitoka pia wataelewa kwa sababu watu watakuwa na namba yangu, watanijulisha, nitawaeleza. Kwa namba yangu ili wanipate ni 0757 45 33 20. Ndio namba ambayo pia natumia WhatsApp, ndio namba pia ambayo natumia Facebook. Facebook natumia kwa jina la Rwanda Magere. Kwa kuja tu pale Facebook wataniona Rwanda Magere.
Ina picha gani profile yako?
Ina picha ya kitabu. Yeah, ina picha ya kitabu.
Kitabu kimeandikwaje?
Kitabu kimeandikwa Utajiri wa Nguvu za Giza Ulivyoharibu Maisha Yangu. Utajiri wa Nguvu za Giza Ulivyoharibu Maisha Yangu. Kwa hiyo watafika pale watakiona kile kitabu kizuri tu, kinaeleza vizuri, kina cover, wataona tu cover. Na namba yangu ya simu pia nitaiandika pale na maelezo baadhi nitaandika pale. Kwa hiyo wataona watanitafuta pale. Ndio.
Kwa sasa hivi unafanya issue gani? Nini kinakuingizia pesa?
Mimi sasa hivi nipo kwa sababu kama nilivyochukua ile jukumu la kuandika kitabu, nikasema niandike kitabu ili kiwafungue wenzangu akili, kiwafungue mawazo, wapate kusoma waelewe, lakini sina issue kubwa naoifanya. Issue yangu ndio kwamba niandika kitabu angalau nauza napata shilingi 2-3 za kujikimu. Lakini kama kuna mtu ana uwezo wa kunipatia kazi 2-3 ya kufanya, niko tayari. Kuna watu wana uwezo, kuna mtu anaweza akanipa hata bajaji.
Yes, anipatie tu mimi niendeshe, nitamshukuru pia, nitamwombea kwa Mungu, ni kama sadaka. Yes, yeah.
Basi hakuna shida, sisi tumefurahi kuwa na wewe. Stori yako imetuelimisha, imetuburudisha, lakini imetufundisha pia ukuu wa Mungu na imetufundisha pia nguvu ya shetani. Wale mabwana wanapawa sana. Nafikiri uliona namna ulivyopata vile vitu, hukupata kirahisi. Kwanza mitihani ambayo ulianza nayo kwenda Kigoma, umeenda kwa yule mzee, unakutana na mambo ya mazito, mtu anapotea sijui vipi, ni vitu ambavyo vya kutisha ambavyo ulivipitia kule. Kwa hiyo ni mitihani, lakini mitihani mikubwa ilikuja zaidi ni pale ambako ulianza kutoa watu. Umeelewa? Lile ni jambo kubwa. Mbaya zaidi unakuja mpaka watu wako wa karibu ambao ni ndugu, kuna roho inakuuma pale, huna budi kufanya. Umeelewa? Kwa umepitia vitu vingi vikubwa, lakini sisi tunamshukuru Mungu na always amekuwa mkuu na mkubwa zaidi. Ndio mtu ambaye ametukutanisha na wewe leo hivi, unatupa simulizi yako, unatupa mapitio yako ambayo kupitia hayo sisi tumejifunza mambo mengi na vitu vingi zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama sasa hivi, tunakushukuru kwa kuwa pamoja toka mwanzo mpaka sasa hivi, lakini kuna vitu story hizi unazozisikia zisikuburudishe, zisikufundishe tu uwepo wa vitu fulani, zikufundishe uwepo wa Mungu na uchukue hatua dhidi ya kumkaribia Mungu na kuwa karibu na Mungu. Kwa sababu mpaka leo mimi kuna mtu leo nimemblock pia, alikuwa anataka eti sijui nimpatie namba ya mtu fulani ambaye, yani kama wewe unaona hivi tena, angejua kwa mfano naye make hii story sasa hivi mtu unayetazama sasa hivi story imefika mwisho huko, lakini kwa huyo mtu alinicheki mwanzoni kabisa akawa anataka namba, bana mtu fulani, mtu yote ambaye kapitia changamoto bana nige namba yake, ukinipa namba yake mimi nimuombe anipe namba ya mganga ambaye alienda sijui akampa fedha akapata utajiri. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo hii kama ulivyosema pia wanaona ni rahisi, mtu kakaa kakosa hela ya kula, kakosa hela ya kumtumia mtu wake, kakosa hela ya kulewea, basi anaona ni rahisi sana na anatamani kupata fedha katika njia hiyo, lakini hajui ugumu uliopo huko, kwa sababu kwenye mission zote hizi hawa ni wale ambao wamepona, ndio maana leo wanaongea, lakini na imani walio kufa ni wengi zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ni bahati tu ulio ambayo mtu anaweza kaipata. Kwa hiyo unaweza ukakimbilia kwenda, lakini ukawa umepotea. Umeelewa? Kwa hiyo ni mbaya zaidi, kwa hiyo unatakiwa ustay katika mstari ulionyooka. Yeah.